Hongereni kwa kubeba kombe kwa mara nyingine tena la CRDB. Msimu uliopita mmechukua na safari hii tena mmechukua. Kwenu furaha ikoje kama wachezaji?
Ni furaha kubwa na ni historia kubwa katika maisha yetu, kwa sababu kwa mimi kama mimi huu mwaka wangu wa tatu, lakini nimeweza kuchukua ubingwa huu wa CRDB kwa mara tatu mfululizo na hii ikiwa ni mara tatu. Kwa hiyo nadhani ni historia kubwa na ni furaha kwangu, naamini hata kwa wachezaji wangu pia itakuwa ni furaha kwao pia.
Ilikuwa ni fainali ya aina gani? Ilikuwa na kama dakika 90 zimeshindikana, 30 hatimaye matuta yakawa.
Ilikuwa ni fainali bora, ni fainali nzuri yenye mvuto na naamini hata mashabiki wameweza kufurahia, wameenjoy mpira wa jana, ulikuwa ni mpira mzuri na nilikuwa ni mechi ngumu sana, na naamini inaweza ikawa ni mchezo bora sana katika msimu huu ambao tumeweza kucheza.
Mechi bora dhidi ya Azam FC na watu wamekuwa wakizitafsiri kuwa mechi bora mara nyingi. Kwa nini unadhani hasa huwa Azam wanatoa mechi ngumu?
Nadhani ni quality ambayo Azam wanayo, lakini na quality ambayo sisi tunayo. Ni yani wakati wote inakuwa ni mchezo mzuri na ni mgumu, kwa sababu kila timu ina quality nzuri na wachezaji wazuri na ni timu ambazo zinakuwa zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo kila tunapokutana tunakuwa tunatoa mchezo mzuri na watu wanafurahia kuona mchezo mzuri.
Kwenye kuziendea mechi kama hizi za fainali, kama captain kunakuwa kuna ugumu zaidi wa kuzungumza na wenzio kwamba hii ni mechi ambayo ukipoteza umekosa kombe, ukipata umeondoka na.
Kikubwa kwenye michezo kama hii kuna ugumu sana kuliko mkicheza michezo midogo. Najua mkicheza michezo midogo hata kuna ile hali ya mchezaji inakuwa iko chini morali yake, lakini unapofikia katika hatua ya mchezo kama huu, mchezo mkubwa na ukizingatia ni wa finali, kila mchezaji anaelewa umuhimu wa mchezo huo na uhitaji wa timu katika mchezo huo. Kwa hiyo unakuwa ni mchezo rahisi sana kuweza kuongea na wachezaji wenzako na kuweza kupambana kupata matokeo katika mchezo huo.
Hisia zilikuwaje? Nataka unielezee kwa kifupi. Dakika 90 zimeisha, 30 zimeisha kwenye matuta.
Kila kitu kilikuwa poa kwa sababu sio kwa mara ya kwanza sisi kufika katika hatua hiyo. Ukiangalia hata ile finali ya kwanza kabisa ambayo tulicheza na Kosi, kama unakumbuka, pia ilifikia hatua hiyo hiyo. Hata michezo pia ya nyuma na Mamelodi ya kimataifa ilifikia hatua hiyo. Kwa hiyo tayari tulishaizoea ile hali. Kwa hiyo sisi tulikuwa tayari na tulikuwa tumejipanga vizuri kwa ajili ya kila tukio tutakutana nalo katika mchezo.
Nini hasa mlikuwa mkizungumza? Kwa sababu tunaona kabla ya penalti Diarra kama aliwafuata akawa anawapa maelekezo kwamba kama ya kuwaelekeza fulani hivi. Kipi alikuwa akiwasisitiza?
Muhimu walichokuwa anatuomba ni sisi kuweza kuingiza mpira kwenye nyavu, kwa sababu yeye anajiamini yuko vizuri kwenye kuzuia penati na hata sisi wenyewe tunamwamini pia ni mtu ambaye katika penati tano hawezi kufunga penati zote. Kwa hiyo muhimu ilikuwa kazi kwetu sisi wachezaji katika kila mpira ambao tutaenda kupiga basi tuweze kufunga
Mmeweza kurudisha kile ambacho mlikipata msimu uliopita. Mashabiki wana furaha na kile ambacho mmekifanya. Kwenu kama wachezaji, mnaamini mna deni au kuna kitu mnawaahidi tena mashabiki zenu?
kwa ajili ya msimu ujao, si ndio? Kikubwa mimi naamini ni maandalizi mazuri ambayo tutakayofanya kuelekea msimu ujao, na ninachoamini kwa pamoja tukiweka nguvu na maandalizi mazuri basi tutaweza kutetea katika kila tulichokichukua katika msimu huu.
Tutegemee nini kwenye msimu mpya wa Wape Tabasamu?
Kikubwa tegemea mambo mazuri na tunaamini Wape Tabasamu mwaka huu itakuwa ni nzuri yenye kuvutia na itakuwa ni zaidi ya tamasha. Kwa hiyo ni sisi kuwaomba Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kutupa support, na tunaamini tutafanya kitu kilichokuwa kizuri na kitu bora pia katika msimu huu.
Maandalizi yanakwenda kuanza hivi sasa eh?
What?
Ya Wape Tabasamu maandalizi.
Maandalizi yanaanza muda sio mrefu kwa sababu tarehe zinakaribia. Kwa hiyo ni kuanza kuweka kila kitu sawa ili tuweze kufanya hili jambo na tuweze kulikamilisha.
Shukrani sana.
Asante sana.